Sana
Kiongozi wako ni upi?
Herbert.
Si asimame atumjue. Amen.
Kiongozi anaongoza mama ambaye ufahamu ni mzito kutokana na magonjwa ya kisukari, kwa hiyo yalishapiga ufahamu sana. Kwa hiyo kumbukumbu nakuta hakuna, anaweza akafundisha sana nakuta sielewi, lakini pia namshukuru kwa kunivumilia.
Amen.
Kadri anavyonivumilia, kuna siku nilimuuliza, kwani picha ya Mungu au hilo kusudi ni kitu gani? Akaniangalia, alafu ilibidi anijibu vizuri tu, maanake aliona sasa hata nisipomjibu ningeendelea kumsumbua tu. Lakini nilipofika hapa hii juzi, nilipofika hapa nimeweza kuona picha ya Mungu na kusudi la Mungu kabisa.
Amen. Amen.
Mtumishi wa Mungu Mwangosi hapa amesema mambo mazito sana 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 sana, ameeleza mambo mazito sana, na mimi kadri nilivyokuwa nikiomba kwa siku hizi zilizokuja, nikawa napata ufahamu wa vitu ambavyo kwamba wokovu wa Mungu ulikuwepo huko enzi hizo za mitume, watu waliokoka, lakini katikati hapa lilipita giza, hakukuwa na kuokoka, na ndio maana tulikuwa katika hayo makanisa ya kirokole na hakuna chochote kilichofanyika ambacho utakiona kipindi kile cha Matendo ya Mitume, hakipo.
Ndio. Ndio.
Ndio nikapata kujua kwamba wokovu wa Mungu uliuawa, uliuawa, uliuawa. Unaweza ukasema wokovu wa Mungu uliuawa au wokovu wa Mungu ameuawa, na kama ameuawa maanake hayupo. Na ndipo Mungu kwa wakati mkamilifu akaweza kumuinua mtu ambaye ataurudisha wokovu wa Mungu
Amen. Amen.
ulivyotakiwa. Kwa hiyo hata kama wameua, uliuawa. Hii ni ishara. Nikawa najiuliza, kwanza hili neno wokovu ni fumbo. Huyu mtoto kuitwa wokovu ni fumbo. Wokovu ni fumbo. Kwa hiyo manake hata hiki kilichotokea hapa kinaashiria jinsi wokovu wa Mungu ulivyokuwa umeuawa huko, haukuwepo. Na kwa majira kamilifu ya Mungu ametaka kumwinua mtumishi wake ili aweze kuleta wokovu wa Mungu. Kwa hiyo wokovu ambao ndio huu na kuleta ni vita, yote hiyo unayoiona ni vita, ni vita.
Amen.
Lakini iwe isiwe, itakuwa kama yule mwanamke aliyeusubiri wokovu wa Mungu kwa miaka 84 katika lile kanisa, alisubiri kuona wokovu wa Mungu. Na sisi tuko hapa. Jana wakati naomba nikashtukia, naomba alafu nasema na usubiria wokovu wako. Sikuelewa, ni maneno tu nayatamka, sielewi. Lakini kadri ninavyozidi kutafakari, ninapokuwa katika utulivu, ninapata kuelewa sasa kusudi la Mungu ni lipi, na picha Mungu aliyoipata ni ipi, aliyoitaka kwetu ni ipi, na hiyo itatimilika tu.
Ndio.
Mungu akiona vyema kunihifadhi, Mungu akiona vyema kunihifadhi hata niuone wokovu wa Mungu, au niseme kwa sentensi nyingine, hata nimuone tena wokovu wa Mungu.
Amen. Amen.
Nafikiri mtanielewa hapo.
Amen.
Hapo kuna fumbo, lakini kama wokovu wa Mungu unakuja, maana huyo aliyeuawa atarudi. Ni atarudi tu, hata niwe hai nisiwe hai, watakaokuwepo watashuhudia hiki kitu, watakishuhudia tu, itarudi.
Amen.
Hii ni kuashiria kwamba wokovu wa Mungu ulioko umeuawa tangia miaka hiyo yote, tangia kipindi chote hicho, Mungu anaenda kurudisha wokovu wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi namshukuru Mungu. Mimi nitaendelea kusubiria kwa uvumilivu wokovu wa Mungu hata utakapofika. Kwamba nitakufa katikati hapo, nilishakufa tangu siku nyingi. Kwa hiyo mimi kufa hakuumi. Nilikuwa naongea na mama nikamwambia kifo hakiumi. Kifo hakiumi. Na mkubwa huwa atishiwi nyama. Kwa hiyo wametutishia tutawaua, tutawaua. Mimi hata sikujua kama ningekuja huko. Nilisema huko nikiwa Geza Ulole kwamba watanikuta hapa hapa, mimi sikimbii. Sisi hatujazoea kukimbia. Tanzania hatujazoea kuwa wakimbizi katika nchi za watu.
Amen.
Twende wapi? Hatuwezi kukimbia kwenda popote. Mimi siwezi kukimbia nikatoka katika nchi yangu eti namkimbia mtu. Hicho ni kitu hakiwezekani. Kama itanikuta Mbeya, jina la Bwana libarikiwe. Lakini sikimbii kwenda popote.
Amen.
Alipo Nitoa wazazi wangu, ninajua mimi nikimbie ili iweje? Kwa sababu ukikimbia utakufa, ukibaki utakufa. Si afadhali ubaki ufe kwenye wokovu? Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen. Amen.
Mungu ameruhusu magumu kwa mama na kwa baba ili sisi wengine tujue thamani yetu ya kuokolewa kuwa ndani ya kikosi kazi.
Mm.
Yaani wakati mgumu, wakati wao wanapitia wakati mgumu, kumbe Mungu ameruhusu haya magumu sisi wengine tutambue thamani ya wokovu na thamani ya kuwepo kwenye kikosi kazi.
Mm.
Mimi nimemshukuru Mungu sana sana sana. Yaani kila wakati nikikaa nasema Mungu asante kwa sababu katikati ya hospitali ya rufaa ya Mbeya, katikati ya wanawake wengi ukaona mimi nibahatike hii nafasi ya kuokolewa kuwa ndani ya kikosi kazi. Kwa sababu yani baba mara moja alipokuwa akiongea unaona kabisa kwamba Mungu ametukusudia.
Amen.
Mungu unakuwa uelewi, lakini katikati ya magumu ndio unakuja kuelewa kwamba Mungu, kumbe katikati ya haya magumu ndio naelewa nini maana ya wokovu na nini maana ya kuwepo kikosi kazi.
Amen.
Nikisema hivyo namaanisha kwamba kwa kipindi hiki cha magumu tuliyoyapitia, unaona basi ile faraja ya Mungu ilivyo kuu kuliko faraja ya mwanadamu. Unaona kabisa ule ujasiri Mungu ambao anakuingizia, unaingia mahali unaongea, hauogopi, unasema Mungu, hivi ingekuwa kipindi kile bila haya magumu ningeweza kuingia mahali hapa, ningesimama? Unaona isingewezekana. Kwa hiyo kwa kupitia haya magumu tumemwona Mungu kwa hatua nyingine, lakini bado wengine hawajamuona.
Amen.
Mimi nasema Mungu ameruhusu magumu kwa baba, ameruhusu magumu kwa mama, ili watu wengine wako nje wajue kwamba Mungu yupo. Lakini ni wewe ulioko kikosi kazi ndio ulikuwa unajua kwamba Mungu yupo. Kwa magumu haya anasema Mungu umeruhusu haya, jina lako liweze kutukuzwa katikati ya magumu. Kwa hiyo nasema namshukuru Mungu sana, japo Mungu anasema anawaumiza wachache ili jina lake liweze kutukuzwa. Unaona, anaumia mama, anaumia baba, lakini jina lake liweze kutukuzwa. Lakini kwa maumivu anayopitia haya, mimi namshukuru Mungu sana kwa sababu hata sisi kikosi kazi ametupa nidhamu, hasa mimi. Yamkini wewe hajakupa nidhamu, ila mimi amenipa nidhamu sana.
Mm. Mm.
Hata kama ameongea mtumishi Alex amesema hata kama ni dakika 20, basi hizo dakika 20 unazoomba ni unaomba kweli, unaona kabisa kwamba mbele giza, nyuma ukirudi hatari, kushoto ukigeuka hamna msaada, kulia ukigeuka hamna msaada. Ulipo saa hizi ukisema utoke kikosi kazi, ukienda kwa kutoka saa kwanza tulikwambia toka mwanzo usijiunge na hilo kanisa, ulijiunga. Ukirudi nyuma ukisema uache wokovu, unaangalia ulipopiga hatua na gharama ulizotumia ulipofika, unasema hapana, Mungu katikati haya magumu nitabaki na wewe.
Sababu askari awe ni askari awe ni nani atakaye kutishia ni mtu wa kawaida, ila tu tunakuwa tunaogopa.
Mm.
Unaogopa ukiwa na kesi, ukiwa mwovu ndo unaweza ukaogopa.
Mm.
Lakini mimi nilivyo hivi nimesaidika kupitia baba yetu, nina haki ya kuongea nikiwa popote, kwa sababu madawa ya kulevya tuliyokuwa tunavuta, tulikuwa tunatenda mambo mabaya, tulikuwa tukiwaibia watu, tukiwadhulumu watu, tukiwafanyia watu vitu vibaya.
Amen.
Lakini leo hii tumesaidika, tumebadilika, tumekuwa hivi. Alafu mtu aje akutoe kirahisi, kiukweli ni ngumu sana. Mimi niseme ni ngumu sana, na nayafikiria sana haya kwa sababu huwa yanapotokea haya huwa na zoom ile hali ya kule magereza, nasema hapana, nitakuwa tayari kwa sababu tulishaingiaga kule. Unasema tu hapana, hapana, kama watatubeba kutupeleka, kwa sababu sisi hatutapambana nao mwilini, kwa sababu sisi Mungu ndo atakaye tutetea. Tutaendelea kuomba, lakini wakituforce kwamba hapana, basi kwa hili kama hamuelewi, basi tunawapeleka huko.
Amen.
Tuko tayari, tuko tayari.
Mm.
Kama tulienda magereza kwa ajili ya uwizi, kwa ajili ya Mungu, kwa ajili ya Mungu tuko tayari, tuko tayari.
Amen.
Na tukiangalia mabadiliko tulionayo leo, askari wenyewe wanajua tulivyoishi, tulivyotaabika na madawa kulevya, tulivyosumbua, walivyokuwa wanatukamata kila itwapo leo. Hata wanaposema kwamba nao sio wao wanaagizwa, ni kweli, lakini wangefikiria mara mbili mara tatu kwamba hawa watu tuongee ule ukweli tunaoujua, kwa sababu haimo hatia humo ndani. Mimi niseme nitayaongea haya nikiwa popote, yani hata nikiwa polisi pale nitaongea yale yale, sitaweza kubadilika kwa sababu nje na Mungu mimi.
Amen.
Wewe fikiria, usiombe tu hata wiki au siku mbili tatu, hali inakuwa mbaya sana, inakuwa mbaya sana.
Kweli.
Hatimaye tutarudi kirahisi sana kwenye uvutaji wa madawa na uwizi, alafu tutakuwa tujafanya chochote.
Kweli.
Aheri twende kwa hiyo haki kule, ndipo majibu yatapatikana huko, kwa sababu mwenye haki hawezi kushindwa. Mwenye haki atashinda tu kwa njia yoyote.
Sana sana kwa hali hata jinsi ninavyoendelea, nashukuru sana sana.
Mm.
Mimi kwa siku ile tulivyokuwa tumeenda kule polisi, yule afande mimi alishaniambiaga kwamba ukirudi tena huku, yule afande Shabani alisema ukirudi tena huku kwa sababu umetusumbua sana, tutakupiga sindano ya sumu.
Mm.
Wakati huo nilikimbia hadi kesi yake baada ya kuambiwa vile, nilikuwa sijaenda kuripoti, lakini kwa vile tulipofika mahakamani siku ile mpaka tunapoenda kule kuripoti, nikasema hapa nipo na mzee, hapa naenda, hapa lazima niende, niko na mzee wangu, na naenda nafika. Kweli tulipofika pale tukakutana naye Shabani. Shabani naye akaanza kunishangaa sana sana, kusema ni wewe umetusumbua sana sana, sasa hivi uko hivi. Kaambia sasa hivi bwana nimeokoka, niko kwa mzee wangu hapa papa. Basi hatuwezi hata kukumbushia yale ya nyuma kwamba ulikuwa uje hapa kuripoti, kwa sababu tayari nishatishiwa kwamba vitendo vyenyewe nilivyokuwa navifanya vilikuwa sio rahisi hata kuviacha, kwa sababu mimi bangi nimevuta sana, yaani ni vitu vya ovyo sana ambavyo nimefanya sana mtaani pale.
Amen. Ndio.
Kwa hiyo nikamwelekeza mzee, nikamwambia mzee wangu ndio huyu hapa. Akasema tunashukuru sana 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 kwa kutubadilishia huyu kijana. Lakini mimi kuacha kuabudu sitoweza kuacha kuabudu kwa sababu nimesaidika sana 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 kwa mengi sana.
Amen.
Sababu mimi nilikuwa ni mtu ambaye nilikuwa nakaba watu, nachukua vitu vya watu, nilikuwa ni mwizi wa majumbani, hata wenyewe kule kwenyewe wanajua, maanake kila mmoja pale alikuwa anatushangaa sana sana. Na hata pia upande wa airport wametuma salamu sana sana kwa mzee kwamba mwambieni mzee wenu kwamba tunamuombea, hata sisi wenyewe pia tunamuombea sana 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 sana, kwa sababu kwa kitendo tu cha mimi mwenyewe kubadilika.
Amen.
Na wakati ule tulienda na Masikopina pale, hata wiki tu hajamaliza, kila mtu alikuwa anamshangaa Masikopina, anasema kweli Masikopina huko hivi saizi, huko hivi. Masikopina naye kila sehemu anayosalimiana na watu anaambia tu Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Kwa hiyo yani hicho kitendo mzee, yani hicho kitendo hicho mzee, anakushukuru sana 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 sana. Nadhani tulienda na mtumishi Alex pale kwenda kuhangaikia masuala ya barua, akasema naye mwenyekiti akaongea mbele ya Alex akasema ni tuko pamoja, tuko pamoja sana sana, hata shida itakapotokea tena muje, hii ni kazi ya Mungu, tutaifanya kazi ya Mungu, na mwambie mchungaji kwamba tunaendelea kumuombea.
Amen.
Akasema kwamba mwambie mchungaji kwamba tunaendelea kumuombea na tuko pamoja, hata tatizo lolote litakapotokea wewe uje hapa, tatizo halitokuwepo kwa muda wowote, kwa muda wote, hata iwe saa 8 za usiku, hata iwe saa ngapi, mimi nitaweza kukusaidia kwa jinsi wenyewe ulivyosaidika. Sisi tuko pamoja pamoja kabisa. Pale mtumishi Alex akajaribu atoe hela kidogo kwamba mzee utakunywa soda, akasema hili swala la Mungu na tutalifanya swala la Mungu na hatutorudi nyuma na tutasaidiana, kwa sababu kwa jinsi venye ulivyokuwa wewe ilikuwa ni tishio kubwa sana sana.
Amen. Amen.
Hata hivi tunaamini kwamba Mungu yupo kwa jinsi venye unavyoendelea na kwa jinsi unavyoishi sasa hivi. Mimi hata mtaani kwenye hata watoto wadogo walikuwa wananikimbia. Mama alikuwa akiniona tu anasema hey, Makaveli huyo, wakina mama kina nani wote walikuwa wanakimbia. Lakini sasa hivi nimekuwa ni mtu ambaye napendwa sana na watu sana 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 sana.
Amen.
Kwa mimi mzee nashukuru sana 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 kwa kutubadilisha vijana wako wa airport, tunashukuru sana sana sana.
Mm.
Sababu ni mzigo mzito sana ambao umepunguza kule. Ukiangalia kakangu Adonai, ukiangalia kakangu Prosper pale, maana mimi Prosper ndo ambaye nimemfundisha wizi mpaka kwenda kuiba naye usiku, nilikuwa namfundisha mimi hapo wizi. Pale kwa ni kijana wangu wa kazi nilikuwa namfundisha, lakini nashukuru Mungu, nashukuru Mungu kwa yeye alivyotangulia. Nashukuru Mungu kwa yeye alivyotangulia kijana wangu kuokoka na kunivuta na mimi pia. Namshukuru sana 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 sana.
Amen.
Sio kwamba atatutaja fulani, wanatujua. Na hii mbegu hii. Alisema siku moja baba, hata ujifungie ndani,
Ukiwa unaomba tu yale maombi yale, watu watasema hichi sio kizazi cha Pentekoste, hichi sio kizazi cha kanisa haya ya kina Mwingira, sio kizazi cha kina Mbarikiwa wengine.
Amen.
Hapana, hichi ni kizazi cha Mbarikiwa Mwakipesile. Hichi kizazi, hata ukiwa umejifungia, hata ujifungie, maombi yako ni ya tofauti, kwa sababu kwanza uvunji, kwanza useti, kwanza uwashi moto, kwanza unyongi.
Amen.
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 Kwa hiyo watu wa Mungu, nimesimama hapa kumshukuru Mungu kwa vile ninavyoendelea na Kristo. Sioni la kurudia, silioni la kuangalia nyuma. Yaani kama mimi nikija hata mahakamani nasema kama kuna kawezekano tu, yani nikimwona mtumishi Robert anapita kule ndani, natamani mimi tu ili wanapoanza kumtesa baba, ile nafasi ili niipate tu, angalau tone la damu lilimwagikie, najua nitakuwa salama.
Amen.
Angalau kipigo anachopigwa mimi niwe karibu, kwa sababu najua kupitia huyu nimesaidika huku nyuma. Mbona nilikuwa na windwa sana, mbona nilikuwa na nina mke mzuri, lakini nilikuwa namwacha ndani, namwacha ndani, namwacha.
Amen. Amen.
Nikienda zangu na vitenge natoka Tunduma naenda Moshi. Watu wa Mungu, dhambi inatesa. Natoka nauza vitenge juani kutwa kutwa kutwa, nikipata 20,000 na mwacha. Watu wa Mungu, dhambi inatesa, sioni cha kurudia.
Amen.
Naiambia serikali, kama kuna mtu anahitaji pongezi ni baba yetu Mbarikiwa. Serikali, askari polisi wanashindwa kuoperate vibaka waizi, wanashindwa kutafuta watu wazinzi wanaosumbua ndoa za watu, watu wanajinyonga.
Amen.
Lakini yupo kiumbe ametumwa na Mungu kwa ajili ya kuoperate wanadamu. Ni kitu gani kingine kinachofaa ulimwenguni kama ni
Amen. Asante. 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 Asante.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Amen, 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 amen.
Amen. Amen. Amen. Amen. Amen.
Amen, amen sana. Amen, amen.
Amen.
Watu wa Mungu. Watu wa Mungu. Kwanza haikuwa rahisi, kwanza haikuwa rahisi.
Ndiyo.
Haikuwa rahisi Prosper kuwa hivi.
Ndiyo.
Haikuwa rahisi kwa kweli, haikuwa rahisi. Lakini kwa ajili ya uwezo wa Mungu na Mungu wa mahali hapa, mpaka mimi nimekuwa hivi, hadi nikijitazama kwa kweli naona kwangu kama ni ndoto katika maisha yanayoishi leo.
Amen.
Sikutegemea kama nakuja kuishi maisha haya. Maisha niliyoishi ya dhiki, niliteswa sana na mapolisi, tulipigwa sana wananchi. Yaani watu wa Mungu haikuwa rahisi kwa kweli. Nikijitazama nasema kweli Mungu upo.
Amen.
Mungu upo sana sana. Mungu upo. Haya maisha na mimi nilikuwa ni mwizi, ni mwizi. Yaani nikisema ni mwizi, niseme kwa hadi kuna ujambazi tuseme hivyo, kwa sababu mtumishi Gwamaka, mtumishi Obadia tumeshirikiana mambo haya kukaba watu kama usiku vile.
Lakini mimi kabla sijakutana na Makaveli nilikuwa ni mdokozi dokozi sana. Nafikiri watu wa Sido wananijua sana kwenye viatu kule.
Ndio.
Mtumishi Zawadi nimwimbia viatu vingi sana. Sana sana sana. Na kilichofanya nimwimbie viatu vingi mtumishi Zawadi, nilikuwa naenda pale mtumishi Doni aliniambia ni mtumishi. Kwa hiyo nikajua moja kwa moja nilikuwa namwimbia mtumishi, hata akinikuta hawezi kunifanya chochote, hata kama atanifanya basi sio kama wale wengine. Na nilikuwa nategemea sana siku za Ijumaa kwenye mkesha. Ilikuwa ikifika Ijumaa tu najua hawa si mnao kukesha, kwa hiyo wanakuwa na uchovu fulani. Kwa hiyo nakuta mimi nimeenda safari, nimerudi tena safari 7. Yaani nilikuwa nabadilisha hadi koti. Maana tulikuwa viatu vile unaiba unavaa kama wewe unaviweka viatu. Yaani unachukua pia unazibananisha na barabendi unazibana hivi. Alafu unaondoka. Yaani mtumishi Zawadi niseme si nisemeje, ila najua tu ni kazi ya shetani niseme. Ila nikimwangaliaga hivi nasemaga da Mungu basi tu. Mbona shetani tuchakaza sana sisi? Sisi haikuwa rahisi kuwa hivi. Kwa kweli yani ni jambo la kumshukuru Mungu sana sana. Sana sana sana.
Amen.
Sana sio kidogo. Nikikumbuka hata tulikuwa tukamatwa tukienda Central huko, kuna sehemu yani kuna garage huko kunaitwa garage. Kikamatwa mle Central, wanakuja mapolisi usiku saa 9, saa 8. Basi wanakupeleka gereji kule, wanakupiga nani, unafungwa huku na huku uchi wa mnyama. Ndo gereji huko kuna rungu kubwa limeandikwa mama mkanye mwanao. Unapigwa vizuri.
Mama mkanye mwanao.
Unapigwa vizuri. Yaani unapigwa kweli kweli. Yaani unaweza kukuta hapa ulikuwa na rafiki yako, mfano kama kuna rafiki yangu yuko Friday, yuko huko nani sasa amefungwa maisha. Yule alikuwa ni mwizi kwa sababu yeye ilikuwa kawaida kubadilisha boxer kwa wiki imeibiwa leo, naye alikuwa anamuibia, unakuta wakati mwingine unakuta ameenda kulewa. Basi unakuta ameacha boxer sehemu, unakuta amemuibia. Kwa hiyo yeye kubadilisha boxer kwa siku ilikuwa kawaida tu. Yaani basi ukiingia hata ndani mwako utakuta humo TV, utakuta nini? Yaani kila aina ya vitu.
Mm.
Majenereta, manini, mpaka mimi nasema suka na bebeje, yani hivyo. Yaani hata walipomkamata huko mwishoni, mpaka mimi nilienda kule kuijua hiyo gereji, nilichanganywa na mimi walinipeleka, japo waliniachia baada ya kujua kwamba sikuhusika katika ile nani.
Mm.
Ila nilipigwa sana sana sana, sio kidogo.
Mm.
Sana, yani nilikuwa natembelea magoti kutoka nani kuingia mle kwenye geti la Central, unashindwa kutembea. Humu virungu humu. Wanapigwa na kumwagia maji, wanaunga na chumvi imechanganywa na pilipili. Yaani nikisema sio nisemeje, lakini bado kuna maisha ambayo tulikuwa naishi maisha ovyo sana sana.
Mm.
Sana sana. Bado mpaka nimetoka kwa babangu hapa amesema afungiwe kanisa kabla haijatokea hii hapa, maana hizi ndio imekuwa yani tuseme yani ndio imezidi sasa, kwa sababu kipindi kile tulikuwa tunajua mtu afungiwe tu kanisa, lakini tulipoondokewa na kamanda wokovu mpaka mtu unakuja unajua.
Mm.
Nikikumbuka tumeenda na mtumishi hapa Dar es Salaam, wokovu aliponipokea, nilipokuwa naongea naye alikuwa ni mdogo kwangu, lakini wokovu alikuwa anachukiana na kila mtu.
Yes. Mm.
Wokovu alikuwa anachukiana na kila mtu, yani sijui nisemeje, lakini basi, lakini sijui tu, lakini basi nisiongee sana kuhusu hili kwa sababu hata mwenyewe katika roho yangu nikikumbuka basi tu, hebu tuachane nalo hilo. Mimi niwaambie tu watu wa Mungu, siwezi kuishi maisha mengine zaidi hapa kanisani.
Amen.
Siwezi nikaishi sehemu yoyote nyingine ile zaidi hapa kanisani. Nasema hivyo kwa sababu nimeziona faida. Nimejua ubinadamu na nimejua watu nitakiwa waishi vipi.
Mm.
Huko tulikokuwa tuliteseka sana watu wa Mungu. Sana. Sana, sio kidogo. Sana sana sana. Lakini nilipokuja hapa kanisani kwa kweli sijawahi ona, sijui mpaka nasemaga mchungaji pastor, labda huenda kama tunavyosema kwamba labda yeye unakuta labda alishushwa na Mungu, labda tu akuzaliwa kama kutoka kwa mwanamke, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo hata ukifuatilia kihistoria, watu tumekuja juzi ndio, lakini ukimfuatilia unasema kweli. Sasa kweli binadamu kweli unakuwa hivi, yani ukiangalia kufuata historia yake, historia ya pastor, Unasema kweli kweli kweli. Ila mimi niwaambie tu watu wa Mungu, wokovu huu nilioshika sijui wanifanyeje, kwa sababu yani kama kule niliteseka, nilipigwa vibaya, nilipigwa ovyo ovyo. Tunakaa Central, tunaenda magereza kule Rwanda, tunatoka. Yani shida shida tu zile nyingi, lakini leo hii moyo wangu, fahamu zangu na amani.
Amen.
Sikujua kama kuna kanisa ambalo linaweza likasaidia watu kama hivi. Kwanza ukiangalia hata kwa watumishi tuliopo tu hapa tunaishi wote kama ndugu. Sehemu zingine ukimwangalia kama mchungaji nani mtumishi Robert hapa na Subaru, basi atakuwa anatudharau sisi watu ambao hatuna kitu. Lakini unakuta nani mtumishi Robert anakuja hadi alikuwa anakuja Mji Mwema kule anatusogea hadi ugali. Yaani unakuta yani basi.
Amen.
Sononeka sana. Kwanza nikikumbuka jinsi nilivyokuwa kwa askari polisi, salama barabarani, kuacha rushwa, kuacha tabia mbaya, kuacha kila aina ubaya. Alafu leo hii baba yangu anamsumbua. Najisikia vibaya sana sana, lakini nazidi kujifunza kwa sababu baba kila tunapotoka kwenye hali ile, akirudi hapa anatufungulia neno lile andiko ambalo linafanana naye.
Amen.
Kwa ujumla, ndugu zangu wamezidi kuniuliza sana, kwa nini sasa msiache? Kwa nini msiache? Na mimi neno langu la kuambia nawaambia hivi, mimi nilikuwa kwenye shida, hakuna hata mtu mmoja aliyeweza kuja kunisaidia. Ni kweli machoni mwa watu nilionekana nafanya kazi vizuri sana, ni askari shujaa, shupavu, naweza kusimama katikati ya barabara, magari huku na huku yasipite. Kweli kabisa nilikuwa nafanya hivyo, lakini nilikuwa dhaifu sana kwa shetani. Macho nilikuwa sioni, meno yananiuma, faida iko wapi? Umalaya ndo mimi, ulevi ndo mimi. Lakini nilipookoka na kumjua Mungu wa kweli, kila kitu kikawa kimetulia.
Amen.
Sasa tukajaribu kusemezana na wale wenzangu. Sasa nyinyi ndugu zangu mnasema kule tuache. Hivi hii kitabu tuna kitabu chetu cha mwongozo inaitwa PGO. Ile PGO nadhani imekopi kwenye Biblia yote, kwa sababu wanasema mlevi atakiwa mtu mlevi, sijui zile slow march, slow march wao wasemi uzinzi, wanasema slow march, slow march ile yani polepole ile unanyachia wake za watu au watoto wa watu wakati wenyewe wako labda wako malindo, wako kwenye nini. Maanake ile ni dhambi. Maanake ile wataka tu kusema kwamba uzinifu ni dhambi, ila wakasema wakazunguka wakasema slow march. Maanake slow march ni kwenda kuvizia wake za wenzako wakati wako kazini. Kasema sasa haya yote yameandikwa humu, ulevi, sijui slow march zenu hizo, ugomvi, sina nini, lakini vyote hivi ndio vimo viko kwenye Biblia, ndio hivi sasa nilivyoishika. Mnaonaje? Mnanionaje mkiniona mimi? Hivi mnanionaje? Wakasema kweli tunakufurahia sana. Kama mnanifurahia, kwa nini msimfurahie babangu?
Amen.
Kama mimi mnanifurahia, mnasema mimi ni msafi, lakini sio mimi nifanya niwe msafi. Kuna watu ambao wanafanya niwe msafi. Kwa nini babangu?
Amen.
Sasa hiyo tukaenda, ikaja issue yenyewe sasa. Issue ile ambayo tayari ndo inapelekea kesi yetu, kesi ya baba iko mahakamani. Sasa ndo tukaanza pale mvutano pale kidogo, wakasema mimi natoa information na nini, lakini ili ikaonekana kwamba ni uongo, kwa wakaachana mimi. Ila sasa waendelee kunibana mimi. Wewe kwa nini sasa usimwambie huyu? Kwa nini usimwambie huyu mchungaji wako sasa ache mwingine kusema, anasema sema sana. Mimi nikasema ni kweli kabisa. Mimi pamoja na wokovu lakini ni askari. Sijaacha askari wangu. Askari wangu uko pale pale. Lakini mkiona sijaleta taarifa, hakuna alichosema kibaya. Maana yake amezungumzia haki. Haki ndio inakataza. Hata yenyewe kwenye kitabu chenu mnakataza.
Amen.
Mnakataza kudhulumu mali ya watu, mnakataza kumuonea mtu. Sasa hayo ndio anakufundisha baba. Sasa akisema serikali ache kudhulumu, hapo amekosea serikali? Hajaikosea. Lakini asinyoshe kidole. Kaambia asinyoshe kidole kivipi? Tayari kuna tatizo pale. Anataka kile kitu kiachwe, tufuate msingi ya katiba. Katiba inasemaje? Sawa. Nikasema haya, kwa mfano sasa hili lilitokea. Nikasema hili lilitokea. Mwingine mtu wa juu kidogo, hii sitaizungumza moja kwa moja, alikuwa ananiuliza jana, tulikuwa tunaendelea jana kuongea, Nikajaribu kumwelezea hiyo, niache nisizungumze kwa sababu hata baba mwenyewe sijazungumza naye. Nikamwambia ili tatizo unalizungumza wewe, tatizo lilipoanzia mpaka kutokea kifo cha mtoto mpaka kumpeleka mchungaji mahakamani, ni tatizo cha chini chake ni pale alipoitafsiri ile clips iliyosema mtoto wa Eleni kwamba mtoto wa miezi 3 wa siku 3 aongea kuhusiana na rais. Sasa kama mtu wa Mungu alileta mbele akajaribu kumpelekea ujumbe rais wa nchi, ili kwa kuwa yeye ni mtu wa Mungu, ingewezekana labda kwa kumzunguka labda muulize ikoje. Sasa hakumuuliza, hakuna aliyemuuliza, hakuna kilichotokea. Kilichotokea ni kumkamata mchungaji, yuko against na serikali. Hapo ubaya wake ni upi, watu wa Mungu? Kaambia hapana, mchungaji wangu mnamuonea. Mnamuonea hapa, ameonewa, hajatendewa haki. Ubaya aliofanya ni upi? Hebu tuelezeni kabisa ubaya ni upi? Akasema sawa, ndio nataka tujue sasa. Akasema mbona yeye ameelezea sana, ametoa klipu nyingi, hatutaki taarifa zake yeye, tunataka taarifa za mtoto alivyo. Kaambia anayejua taarifa za mtoto ni yeye mchungaji, ndio anajua. Kwa sababu mimi nikikueleza, inawezekana nikakueleza kwa mapungufu, kwa sababu siwezi kusema sawa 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 na kile kitu. Labda mimi naweza kuzungumzia yale mchungaji alikuwa anatuambia kwamba aliposema tu habari ile ya clip basi ndio ikawa shida. Kwa sababu hata nyinyi watumishi mliniletea mkasema, angalia mtumishi, mchungaji wako alichozungumza. Je, alizungumza kibaya pale? Kwa nini mnachukua vipande vipande? Kwa nini kama mlivyomwita hapa, mmemwita mchungaji, mmemhoji, akawaeleza vizuri, mliona nanyi mkasema ni sawa, lakini tumeagizwa. Kama umeagizwa unasema mtu wa Mungu, mbosi, samahani, huyu mtu yuko 1 2 3 4 5. Kwa nini usiseme ukweli?
Amen.
Kwa nini usiseme ukweli sasa? Sasa wewe ndio tunakutegemea. Ni kweli mnaitegemea mimi kama askari, sitaacha uaskari wangu kwa sababu nimeokoka. Kama mchungaji wangu alienda kinyume, kwa mfano ningeenda pale kanisani nikakuta mchungaji anashika manyunyu ya wanawake kama wachungaji wengine, mimi nadhani pale ningetoka tu nje ningeita, hebu njoo mara moja hapa, mchukueni huyo hapa, huyu sio mchungaji afai. Lakini anazungumzia habari za utu, anazungumzia wema, ndicho
Amen.
sisi askari tunazungumzia utu, tunazungumzia wema. Ndio maana kazi yetu sisi ni ulinzi, usalama wa raia na mali zake. Yaani tunakulinda wewe na mali zako. Ndicho anachozungumzia mchungaji, hakuna kingine hapo. Sasa tuondoke twende wapi? Kweli katokea katikati pale kidogo nilichelewa kurudi kazini, nilipigwa na mtumishi Hosea akaniuliza, baba tuambie, labda kama wanakuja askari hapo. Nikamwambia kama angekuja ningekuja hapo ili mimi niwe wa kwanza walikamata. Ningekuja nasimama pale. Nikamwambia nimekuja kumkamata nani? Mchungaji. Na hapa nimesema huku sitakaa. Atapokaa mchungaji nitakaa. Otherwise sipo. Siwezi kulaumu moyo wangu nifike nimekaa huku mchungaji amchukue hapo, mimi naanza kukimbia kule wakimbie naye. Huu utakuwa ni upumbavu. Nikasema mimi nitakaa hapa. Nitakaa lolote linalotokea pale mimi niko tayari.
Amen.
Nitasimama pale. Nitakaa, mnataka nini? Nadhani juzi pale kuna mtu alikuja hapa. Kuna askari alikuja lakini alishindwa kujieleza. Akasema si uongo, kama nataka tu tufahamiane na mchungaji na nini. Nilipofika ofisini nikaongea na bosi wangu, kuna tatizo gani? Akasema hapana, tulimtuma yule ili tu amwambie kuhusu tunataka tuongee naye. Nikasema niambieni mimi nataka kuongea kitu gani? Hapana, nataka tumuulizie 1 2 3 4 5. Hii haina shida. Kama unataka kumuuliza labda mngeniambia. Hapana, tumeondoka. Sawa. Basi subiri nimpigie simu. Ndio tukapiga simu, mchungaji kaja, kufika pale yote ikaonekana ni sawa. Sasa nilipofika baadaye wananiambia kwamba wanataka karatasi ya mshtakiwa. Nasema kumbe ameitiwa kwa mshtakiwa. Ndio tukarudi sasa niangalie kwa utaratibu ukoje. Kuangalia utaratibu ndio kidogo tulikuwa hapo, kidogo tumefeli kidogo watu wa Mungu. Hilo kidogo tubadilike, kwa sababu isho yote lazima tuwe tayari kwa vita. Sisi ni askari, ni askari. Hata kama mjavaa hamjaenda kule, lakini tayari mmevaa magwanda. Ni askari, askari wa ufalme wa Mungu, si askari wa duniani.
Kweli, kweli. Kweli.
Maka asije katafsiri kwamba labda askari wa kuchukua bunduki. Hapana, ni askari wa ufalme wa Mungu. Lakini niseme tu la mwisho, niseme tu mimi kama Jose, haijalishi ni askari au si askari, lakini kwa kuwa Mungu aliyeniponya, Mungu aliyeniokoa, Mungu aliyenitoa kwenye yale mayahovyo, Mungu aliyenitoa kwenye yale ya hovyo yasiyosemeka, kwa sababu nina watoto wangu wapo kina Peter, wapo kina
Kina Tumpe na wengine ambao hawapo hapa. Kwa kweli nilifanya mambo ya hovyo, hata sikujua kwamba umri wangu ukoje, lakini bado nilikuwa naendelea kufanya. Haijalishi kwamba ni miaka mingapi. Lakini sasa hivi hapa nilipo, yani niseme tu watu wa Mungu, tamaa ya hela imeisha, tamaa ya wanawake haimo, tamaa ya pombe nisiseme. Yaani ukisema mwanamke kwamba si akoje, sana sana nikimwangalia namuonea huruma, nikimuita nataka nimwambie jambo neno kwamba Mungu anakupenda, anakupenda mtu wa Mungu. Unaona unadhihirisha hapa, unaonaje ungevaa vizuri, unaonaje roho yako ingebadilika. Wewe ni mtu mzuri sana. Si kwa maana kwamba kama kile kipindi ukimwona mwanamke tayari mapigo ya moyo yanabadilika, unaanza kuhema hema. Hapana, hayapo. Sasa tumekufa kabisa. Ukisikia ile habari kusema nimekufa, wengine tumekufa kabisa, hayapo.
Amen.
Hayapo. Kwa hiyo siwezi kumwacha Mungu wangu, nitaendelea mpaka mwisho, japokuwa amenitaji sana ule muda wangu, lakini sijaacha kuomba. Hata nikifika nyumbani usiku lazima niombe, hata nikiomba hata nusu saa niombe, niombe kwa machozi. Kingine ambacho kinasikitisha mpaka saa hizi hapo, mchungaji Alex ameongea vizuri hapo, ni kile ambacho umetoka kuomba, naomba, naomba, unamnenea mtu fulani kwamba yule mbaya yule, yule aliyemfanya vibaya mchungaji wangu, nikifika tu nikuta amepigwa kichuni, amepigwa kiuno, kufika kiuno kesho unamwona mzima tu. Naomba Mungu saidie, Mungu saidie, bado nakwama. Kwa nini? Kwa nini huyu? Kwa nini bado mzima? Naenda tena naomba, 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 machozi yanatoka, kamasi yanatoka. Kufika tena. Nifika mara, kuna siku nilikuta anachechemea na gongo, nikasema yes, Mungu amejibu hapa. Yehova, Yehova, Yehova.
Amen.
Omba tena, omba, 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 omba. Ile wiki yote ikaona anachechemea tu na ligongo lake. Nikasema yes, hiyo ni mwanzo. Nikasema Mungu asiwe huyu wote. Nikasikia mwingine tena amepata ajali, alikuja kutoa nani pale. Alikuja kutoa ushahidi, alipata ajali, nikamwambia hapo hapo Mungu shikilia. Piga Mungu, piga.
Amen.
Nikakuta yule wa gongo.
Wapigwe!
Apigwe!
Wapigwe! Wapigwe! Wapigwe!
Mungu ni mwema sana. Yaani si kwa maana kwamba hawaumwi, wanaumwa lakini wanajikaza. Utasikia mara moja kiuno, mara nyingine anapigwa ajali, usikie bado, bado, bado. Lakini namshukuru Mungu sana mpaka hapa.
Huwa unatuletea taarifa kama hizo ili tuendelee kukandamiza mafuta.
Zipo. Zipo. Na yaani nitembelea gongo kabisa nini? Nyonga, kwambia bado. Bado. Nataka mgongo kabisa mgongo.
Amen, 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 amen.
Gongo. Nyonga. Ni kweli. Gongo moja ajali kabisa.
Safi.
Kaambia yes. Bado. Bado Mungu. Nadhani Mungu hii ni trailer. Picha kamili bado inakuja. Kwa hiyo kwa maombi tunaomba haya, si kwa maana kwamba nisipokuja hapa watu wa Mungu, msione kwamba huyu mtu wa Mungu hajae, kwamba hapana. Nikiomba kule nyumbani kwangu kama sisi nitoke, nalia. Nalia Mungu, hawa wasiachwe.
Amen.
Wasiachwe watu wa Mungu, tuendelee kuomba.
Amen.
Na mimi niseme sitaweza kugeuka watumishi. Tuko pamoja nanyi.